Wow, wanasema hayawi hayawi huwa. Sasa sikiza uhondo. Tanasha Donna na Hamisa Mobetto, nani aliwahi sema wanaweza fanya kazi? Nani? Sio wewe na sio mimi. Hii ngoma inaonekana ni ngoma kali sana. Masauti featuring Tanasha Donna, mtu mzima mwenye amefanya design, yani mavazi na nini na ku make sure kila kitu imeng'ara, vitambaa zote, sio mwingine wala ni ex wa Diamond Hamisa Mobetto. Na mwenye ameshoot video ni Hanscana, mwenye huwa anashoot video zote za Harmonize. So ni kama Hamisa Mobetto at the end of the day kumbe walikuwa wanaongea na Tanasha Donna huu wakati wote, na imeonyesha hakuna uadui wowote na hakuna, yani Tanasha ni mtu amekomaa sana, ni kama habebanishi vitu ati oh, huyu alikuwa ex wa mume wangu sijui nini. Ameamua tu kama ni kazi ikuwe kazi, na anaonyeshana ukomavu fulani, yani ni mtu amekomaa sana, na hii ngoma yake ameiunda na ngoma imeweza, so tunaweza enda tu tumsupport juu kama kazi ni safi ni safi. Isearch inaitwa Liar, ni ngoma kali sana, video iko on top, audio imeweza sana. Ha, lakini usahau Tanasha Donna na Hamisa Mobetto wako kimoja. Bye bye, please subscribe. Mimi ni wako ELISS KG, na tafadhali bonyeza hiyo kengele tu juu zile vitu nitakuwa nakuletea hapa ni moto moto, na nitakuwa nakuletea on time. Mimi yani mtu siwezi kuangusha.
Kitu ingine unafaa kujua ni kwamba Masauti, huyu jamaa ameweza sana. Ashaifanya collab na Khaligraph Jones, amefanya ngoma ingine inaitwa Isokote Ipepere. Hizo zote ni ngoma zimegonga mamilioni 3 million and above. Huyu msee pia ameweza sana.
Nawe nahisi nimetamani nikupe vya kukupagawisha.
Wa, Tanasha she is so talented. Unasikia hiyo voice, sio voice ya kawaida tu, ni mtu ako na talent yani. Unafikiriaje kuihusu hiyo ya kushoot na kupatia Hamisa Mobetto kazi na Hanscana? Bye.